Asubuhi nyingine, ubomozi wa majumba hapa mtaani Komarock ukiingia siku ya pili. Silas Kamau na mkewe Grace Kamau wakijaribu kuokoa wanachoweza kabla tinga kuwafikia na kusaza makazi yao kuwa vumbi. Kwao hili likiwa kama jinamizi.
We have nowhere to start. It's painful because, having stayed here for 12 years and being your house, we don't know what we can do.
Makazi walioanza kuyajenga tangu mwaka 1998 kutumia mikopo ambayo kwa sasa bado wanalipa gharama ya mikopo hiyo na kusimamisha jengo hili, wakipafanya nyumbani na pahali pa biashara, kwani ndio hali na mali waliokuwa nayo mbele nyuma.
Watoto wamezaliwa hapa. Kwanza mtoto wangu ule nilikuja naye hapa class 2 amefanya form 4. Hao wengine wamezaliwa hapa na nimewalelea.
Tulikuwa na mbuzi wengi sana hapa na sasa zote hata tujui mali zimeenda, sababu wakati walianza hii furugo, mbuzi ziliweza kutawanyikana.
Mama Grace akinielezea kwamba kwa mwezi jengo hili lingempa shilingi takribani 27,000, fedha zilizomwezesha kusomesha watoto wake. Sasa amesazwa bila lolote la kuweza kujikimu, hususan watu wanapotarajia kusherehekea Krismasi. Kwao ni majonzi tu.
Tumelipa land rate hapa, hata wakati walisema, wali announce tuende tukalipe title deed, we paid, lakini kupewa title deed ni kubomolewa.
Vilio vikiwa kila mahali hapa mtaani Nyamavilla, si wamiliki wa nyumba, hata wapangaji pia wanalia kilio chao, wakiomba kimwangukia rais angalau waweze kupata paa juu ya vichwa vyao na wana wao.
We can pick pieces together and begin a new life because God is great. Yes.
Vumbi likitifuka na tinga likiendelea na shughuli yake, dhahiri pamesalia gofu. Jana tu pakiwa ni makazi ya takribani familia 6,000. Leo wamesazwa bila namna, hawajui pa kwenda wala pa kuanzia. Kazogunga, runinga ya Citizen, Nairobi.